Wanachama. Unashinda uchaguzi, mtaji wako wa mwanzo ni wanachama. Kwa hiyo kitakuwa ni chama cha ajabu kikisema kwamba hatutopotea wanachama. Kwa hiyo narudia tena kwamba ACT Wazalendo tuko tayari kuwapokea wapiganaji wote ambao wamekata tamaa, wamechoshwa, wamefadhaishwa kwenye vyama vyao. Kama umechoshwa na Chadema, ACT Wazalendo tunakukaribisha kwa mikono miwili. Ukichoshwa na CCM, ACT Wazalendo ndio nyumbani. Ukichoshwa na CUF, njoo ACT Wazalendo. ACT Wazalendo tumejenga na tutaendelea kuboresha jukwaa la mapambano ambalo ni kimbilio kwa wapiganaji wote ambao hawajaridhishwa na vyama vyao. Na ndio maana tunaamini haikuwa kwa bahati nasibu Maalim Seif Sharif Hamad baada ya kutoka CUF alivyochagua majukwaa akaona jukwaa bora ni ACT Wazalendo. Mimi nina imani hata sasa kwa wapiganaji wengi, na ndio maana tumekuwa tukipokea watu wengi mara kwa mara wakifanya uchambuzi wa jukwaa mbadala katika mapambano, bila shaka jibu litakuwa ni ACT Wazalendo. Mtawapa nafasi ya kugombea urais. Urais ni haki ya mwanachama ndani ya ACT Wazalendo, na nimetangaza hapa leo, kila mwanachama anaruhusiwa kutangaza nia. Na uzuri hiki chama kinao wanachama wanaofahamika na wengine wataendelea kujitokeza ambao wana sifa za kugombea katika nafasi zote nilizozitaja. Ukishakuwa wewe ni mwanachama unaruhusiwa kutangazwa nia, na nimesema tutakuwa na interviews ambazo zitakuwa wazi kwa umma. Kwa hiyo ukitangaza nia, tutaandaa utaratibu wa usaili ambao utakuwa wazi, alafu kutakuwa na mikutano mikuu. Mikutano mikuu kikatiba ndio ambayo inafanya utaratibu wa uteuzi. Mkutano mkuu wa taifa ndio unamteua mgombea rais. Kwa hiyo mkutano mkuu ndio utaamua katika wanachama ambao watatangaza sifa, watatangaza nia, nani ambaye anafaa kupeperusha bendera. Nalo wahakikishia tunao wanachama wengi, na kuanzia kesho kuendelea watakuwa wanatangaza nia zao kwenye nafasi mbali mbali mbali, na hakuna mwanachama hata mmoja ambaye kwa sifa zilizotangazwa akijipima akiona inafaa atazuiwa kufanya nini? Kutangaza nia yake. Sisi tumeshachukua hatua, sio tumetoa tamko tu, tumechukua hatua. Tumeviandikia barua vyama vifuatavyo. Tumewaandikia barua Chadema, CUF, chama cha ADC, Chauma na NCCR Mageuzi, na kuwaeleza kwamba wakati umefika tuweke tofauti zetu pembeni, tushirikiane pamoja kuanzisha vuguvugu kubwa la umma kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja haufanyiki katika mazingira ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2019, uchaguzi mkuu 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vyama vingi vimekubali wito huu wa kuweka tofauti zetu pembeni. Chama cha Wananchi CUF kimetujibu kwa barua kwamba kipo tayari na kikatuambia tusubiri utaratibu wa uchaguzi wao wa ndani. NCCR Mageuzi wametujibu wako tayari, ADC wametujibu wako tayari, na Chadema ingawa bado hawajatujibu kwa barua, lakini kwa mawasiliano yasiyo rasmi wapo tayari, na tunaamini wao pia wanashughulishwa na uchaguzi wao wa ndani ambao ni jambo la kawaida. Ukishakuwa na mkutano mkuu mambo ni mengi. Tunaamini baada ya mkutano mkuu nao wataitikia wito na tutakaa mezani pamoja kuanzisha vuguvugu kubwa la umma la vyama makini vya siasa, asasi za kiraia, wanaharakati, vyombo vya habari na wapenzi wa demokrasia, ili yaliyojitokeza katika chaguzi nilizosema yasijitokeze tena. Kwa hiyo nikijibu swali lako, sio kumuunga mkono, ni kumpa wito wa kwamba tushirikiane naye kama tulivyowapa wito wengine ili tuanzishe Hilo vuguvugu.
KM Online TV.